Moja kati ya taarifa tulizokuwa nazo ni kile kilichoelezwa na Umoja wa Mataifa kwamba inaunga mkono kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina. Baada ya ongezeko la mataifa mengi ulimwenguni kuunga mkono kile kinachoelezwa na mataifa hayo katika kuhakikisha kwamba kunaundwa taifa la Kipalestina kama ilivyoundwa la Israel miaka 1948. Sasa Umoja wa Mataifa unatathmini habari hizi, lakini pia unaunga mkono kuanzishwa kwa taifa hilo la Kipalestina. Mataifa mbalimbali ulimwenguni yanazidi kuongezeka kutambua taifa la Palestina. Mataifa mengi hasa ya Ulaya ambayo yalikuwa yakipinga kuanzishwa kwa taifa hilo yamekuja kwa kasi sana na kueleza uhalisia wa mambo na kutaka kuanzishwa kwa taifa hilo. Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Italia, Kanada na mataifa mengi ulimwenguni hasa ya kimagharibi yameanza kulitambua taifa la Palestina na yameweka tarehe maalum katika kulitambua taifa la Kipalestina. Msemaji wa Umoja wa Mataifa amesema kuwa kwa mtazamo wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, kiwango cha uungwaji mkono mpana kutoka kwa mataifa duniani katika suluhu la mataifa mawili na kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina ni muhimu. Kuhusu kutambuliwa kwa taifa huru la Palestina na baadhi ya nchi za Ulaya Magharibi, Farhan Haq amesema kuwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa anatumai kuwa nchi hizo zitatumia kasi iliyoanzishwa katika mkutano wa kimataifa wa Palestina uliofanyika, ambapo Umoja wa Mataifa ulikuwa ukitafuta suluhu linaloweza kufikiwa kwa mzozo wa Israel na Palestina. Farhan Haq ameongeza kuwa kilicho muhimu kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni kiwango kikubwa cha uungwaji mkono kutoka kwa nchi zinazoshiriki katika kongamano la kimataifa la Palestina kwa ajili ya suluhu la mataifa mawili linaloandaliwa na Saudi Arabia na Ufaransa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa anatumai kuwa nchi hizo zitatumia kasi iliyobuniwa kufufua maisha mapya kwenye suluhisho la serikali mbili ili tuweze kuwa na suluhisho linaloweza kufikiwa la serikali mbili. Hayo yanajiri katika hali ambayo Mark Carney, waziri mkuu wa Canada, ametangaza kuwa nchi hiyo imepanga kuitambua rasmi nchi ya Palestina katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mnamo mwezi Septemba mwaka huu. Awali, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer pia alisema Jumanne wiki hii kwamba atalitambua taifa la Palestina mwezi Septemba ikiwa utawala wa Israel hautakubali kusitisha mapigano huko Gaza na kutumwa misaada ya kibinadamu huko katika ukanda wa Gaza. Hivi karibuni pia Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa aliwahi kuzungumza pia kuwa Paris itaitambua rasmi nchi hiyo ya Kipalestina na kwamba itatangaza rasmi uamuzi huu katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mnamo mwezi Septemba. Hata hivyo, kuna baadhi ya mataifa ambayo hayataki kutambuliwa kwa taifa huru la Palestina. Moja kati ya mataifa hayo ni pamoja na Marekani. Marekani imeungana na Israel katika kukataa kuungwa mkono kwa taifa la Kipalestina, lakini yote hayo ni kwa sababu ya kile ambacho kuna mipango ya taifa hilo la Marekani pamoja na Israel kuchukua ardhi ya Wapalestina katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na ukanda wa Gaza, lakini pili katika maeneo ya Ukingo wa Magharibi, na tayari kuna mipango ya ujenzi wa walowezi katika maeneo hayo. Inaelezwa kuwa mamlaka nchini Israel zimetoa maelekezo juu ya ujenzi katika maeneo ya Tel Aviv, lakini pia na hata katika Ukingo wa Magharibi. Israel inataka kuwa na mwendelezo wa kuchukua maeneo ya Wapalestina huko katika ukanda wa Gaza, jambo ambalo limekuwa likilaaniwa vikali na mataifa mengi ulimwenguni ikiwa ni pamoja na yale ya Kiarabu. Kadhalika Iran pamoja na baadhi ya mataifa ulimwenguni yanaeleza wazi kwamba hayapo tayari kuiona Israel ikiendelea kujitanua katika taifa la Kipalestina na hata mataifa mengine ulimwenguni ikiwa ni pamoja na Lebanon na hata nchini Syria. Mtazamaji, endelea kuwa nasi na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.